Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, na mimi naomba nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa hotuba yake nzuri na mpango alioleta, lakini pia nipongeze serikali kwa ujumla kwa kuendelea kusimamia bajeti yetu nzuri ambayo tulipitisha mwaka wa fedha unaoendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipongeze serikali. Nimeona kwenye taarifa ya utekelezaji tayari imelipia ndege 5, na katika hizo ndege 5 ndege moja ni kwa ajili ya mizigo. Tunaipongeza sana, na hii inatukumbusha kwa kweli, inatukumbusha kwamba uchumi tunao kwenda kuupigania ni uchumi ambao hakuna namna, lazima kama tunataka kukuza utalii tunahitaji kuwa na ndege za kutosha. Na juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, tukio la kuanguka kwa ndege kule Bukoba linatupa picha kwamba kama nchi pia tunahitaji kuwa na a very strong airline ambayo inaaminika na yenye ndege ambazo watu wanapokuja Tanzania wanaweka nazo. Na wakati tunajadili hoja za kamati juzi, mchangiaji mmoja alisema alikuwa anashangazwa na kuona shirika lina bima, limewekeza bima hela nyingi compared na Precision Air. Sasa factor namba moja ni hiyo kwamba shirika letu lina ndege mpya nyingi, na pengine ndiyo sababu na tahadhari ambazo zimechukuliwa zinaweza zikatufundisha kwamba tunahitaji kuwa na bima nzuri zaidi inapotokea majanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, napongeza sana serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nataka kulizungumza haraka haraka, huko nyuma tulipiga kelele sana kuhusu blueprint na ikazungumzwa sana kwenye level ya juu, lakini hii blueprint, Mheshimiwa Waziri, nadhani imekomea kwenye level ya juu, haijatafsiriwa kwenye halmashauri zetu. Mwenyekiti wa kikao cha wafanyabiashara kwenye wilaya ni mkuu wa wilaya, alafu dedi ni mjumbe, mtu wa kawaida, lakini dedi ndiye anayedili na wafanyabiashara. Sasa mimi niombe serikali iiteremshe hii blueprint kule chini ili ikasaidie kutafsiri tulichokiwaza kwenye blueprint wakati tunaianzisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine nataka kulizungumza hapa kwa haraka haraka ni utalii. Na kwenye eneo hili nazungumza eneo moja tu. Miaka yote ya nyuma nimeangalia bajeti ya Mheshimiwa Waziri, tumetoka kwenye makadirio ya trilioni 41 tumekwenda trilioni 43. Tunahitaji kubuni maeneo ambayo tutapata fedha nyingi. Kuna eneo moja ambalo tunaweza tukalifanya vizuri likiungana mkono na ndege zinazokuja, na huu ni utalii wa mikutano. Nilisema kwenye michango yangu muda fulani kwamba utalii wa mikutano sio utalii wa watu kama wanavyokuja kwenye holiday tourism. Hapana, ni lazima tuwe na lobbying, kitengo cha kufanya lobbying kuvuta mikutano mikubwa ije Tanzania. Na bila kufanya hivyo tutaisikia tu mikutano mikubwa inafanyika nchi jirani, alafu sisi hatuwapati hao watalii tunawazungumzia. Kwa lazima serikali ifanye jambo hilo na ianzishe sasa kwa bidii kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo nataka kuzungumza sasa kwa kina kidogo ni swala la uvuvi. Nimeona serikali imetenga fedha kwenye uvuvi, na mimi nataka kusema kwamba mpaka leo bado hatujatumia vizuri uwepo wa Ziwa Victoria, hatujatumia vizuri uwepo wa bahari. Nilikuwa naangalia takwimu za wizara, nikaangalia trend ya export ya Nile Perch. Ukiangalia kwenye latest report, pamoja na ukubwa wa ziwa tulionalo, tulipata dola 132,000 ambazo ni takriban bilioni za Kitanzania kama bilioni 300. Jirani yetu ambaye anamiliki 7% mpaka 9% alipata karibu bilioni 400 500. Maana yake hatujatumia vizuri. Lakini baharini huku hali ni mbaya zaidi. Pamoja na ukubwa wa territorio na maji tulionao yote yale, tuliuza nje thamani ya fedha zisizozidi dola 40,000, na serikali ikapata kodi ya dola milioni 62. Na hizi ni taarifa latest za kutoka wizara yenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naangalia hapa shida iko wapi. La kwanza, shida ni hatujafanya uwekezaji wa kutosha.
Ni kweli waziri amesema tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga meli baharini, lakini mheshimiwa, it's very scientific kwamba meli ile yenyewe tu peke yake haitaweza kutuongezea haya mapato, kwa sababu meli ambazo zinaweza kutuongezea mapato ni meli ambazo lazima ndani ya muundo wa meli yenyewe mle ndani iwe na mifumo ya kufanya processing, iweze kufanya packing, iweze kufreeze, mle ndani unapovua samaki unapata bycatch nyingi, uwe na mfumo wa kutoa zile bycatches, lakini na linki ya masoko. Sasa naangalia serikali inataka kufanya hiyo biashara, itaweza? Tutaweza kweli kubridge hii gap tunayoifikiria? Huko nyuma tulikuwa na Tafico, na mimi wakati nasoma fisheries ilikuwepo Tafico na nilifanya field Tafico. Kwa nini ilikufa? Ilikufa kwa sababu serikali ilifikiri ikiwa na meli yake inaweza ikafanikisha kupata mapato ya uvuvi baharini, lakini ni jambo jingine kabisa. Meli sisi tunge invest kwenye kuhakikisha kwamba tunapata teknolojia latest na tukawawezesha Watanzania ambao wanavua samaki Ziwa Victoria, baharini, kuwa na teknolojia latest, wakaweza kuvua, kuhifadhi, kuprocess na kutafuta masoko. Alizungumza mtu mmoja hapa juzi, kuanzia Tanga mpaka Mtwara hamna kiwanda cha samaki. Ukitengeneza meli za bilioni 40, ukanasa samaki kule tani 60, utauza raw, utapeleka soko la Kariakoo, utazipeleka wapi ili ziweze kutransform fikra za kufikiri tutapata fedha za kigeni? Kwa sababu lazima uwe na hivi viwanda, na viwanda havijengwi na serikali. Tuwe na kiwanda kikubwa kinachoweza kuprocess samaki, wanaweza kutafuta masoko nje, na masoko ya samaki ni very competitive. Yaani sisi tu kwenye Nile Perch tunapambana na Kenya, Uganda na Tanzania, lakini always Tanzania bei yetu ya samaki ni ndogo kuliko hizi nchi zingine. Sasa lazima tufikirie kuinvest peke yake na haya mameli makubwa hakutatusababisha tuongeze mauzo ya nje, jambo ambalo nadhani ni la msingi sana kwenye fedha hii tunawekeza, kwamba lengo letu ni kuongeza mapato na kuongeza wigo wa bajeti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.